Zako.
Safi kabisa.
Tuko vizuri?
Niko poa.
Na naambiwa lilipo Bukujelo kwenye ile video ya Kadumba ile ya Mitego kweli?
Ewe, mimi ndo nimesema.
Nilisikia ulipo bei gani?
Sio nyingi na sio ndogo na sio bukujero.
Iko shilingi ngapi? Sasa usipotaja kiasi utajua kweli ilikuwa Bukujelo.
Ah, okay, ilikuwa kama tuseme ilikuwa kama bege 3400 sijui hivi.
3400. At that time ulikuwa na miaka mingapi?
Sikumbuki kiukweli, nilikuwa miaka mingapi? Sio nilikuwa na miaka mingapi? Sina hakika.
3400 ilikusaidia nini sasa?
Eh?
Hiyo 3400 ilikusaidia nini?
Ilinisaidia si haba.
Si ndio? Da, kitu kizuri sana.
Bwana sio mzee, bwana rais usifanye hivyo bwana, rais wa Manzese.
Sema afu naye viasi vyake
Sema sasa hivi kwa sababu mzigo uko YouTube kuna masalio salio unaingia kidogo, hebu sema sasa hivi.
viasi vya Nay bana vinakuwa ndo humo humo. Gigy Money alimlipaga 10,000 sijui ilikuwa buku tatu naye.
Bwana rais usifanye hivyo bwana, rais wa kitaa.
Mambo ni yale yale. Baadhi tupo live washikaji zangu na vijana barubaru kutoka Kenya pale. Nao tuko nao live sasa hivi pale kwa njia ya mtandao sasa hivi tunapiga nao story hapa. So hapa niko na Shafi Brand, lakini pia tuko na tajiri yetu kabisa hapa.
Oh yeah.
Mnaona kidogo nyama nyingi nini?
KIDOA hivi inaitwa Kidoa au unatumia jina gani siku hizi ambalo unalipenda mwenyewe?
No, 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 KIDOA, KIDOA.
Wewe KIDOA Salum.
Eh?
Yes.
KIDOA Big Salum.
Si ndio? Bana, nitajie sifa tatu za mshangazi ambazo unazijua wewe kile.
Sifa tatu za mshangazi. We, cha kwanza kama wanavyosema awe na T tatu mshangazi.
Ndio. T tatu ndo zinakuwa nini na nini?
T3. Kuna neno moja likaze kidogo
Titi.
Ndio.
usilitoe, usitaje kama lilivyo.
Titi.
Ehe.
Hiha.
Ehe.
Huha.
Ah. Hiyo sifa ya kwanza. Ya pili
Hayo ndo tatu tayari sawa.
Hizo tayari tatu, ushamaliza.
ndo sifa ya mshangazi.
Oho.
Sasa huu tunamuonea swali hilo atuambie Shafii.
Shafi Brand.
Kwa sababu wewe uje Sister Du hawezi kuelezea vizuri.
Ah, mi sina experience ya mashangazi lakini
Lakini sasa unaona sasa experience hiyo. Yaani
sasa inategemeana kama alivyosema. Mbona kila alikuwa shanyoosha yani humo humo.
na sasa labda leo na zako.
Ah, hapana. Humo humo. Kwanza kabisa sifa ya kwanza nje na hizo alizosema. Kwanza mshangazi inabidi awe na hela, hicho cha kwanza.
Ala.
Yeah.
Yaani hiyo ndo kwamba oh, mimi mshangazi unaniona?
Kwa kifupi ni kwamba mshangazi hatumiwi nauli.
Humo.
Atumie nauli.
Ya, wewe unamtumia shangazi unakuwa unalaana wewe.
Wewe unajiona kama nawe ni mshangazi kwa sababu sisi tukiwa maskani zetu tunapita kwenye peji yako tunaona kabisa hili mshangazi hili hapa hili likido hili si ndo tunamaliza hili.
Watu tima tima.
Sijajua kiukweli. Nyie mnaoniona ndo mnasema. Kwa hivyo mimi sijui kama niko level ya ushangazi, lakini mimi najiona mimi ni wa 2000.
Wa 2000?
Kwenye ushangazi msiniweke jamani.
Bana.
Bwana sasa
Nilishaomba wanileftishe kwenye grupu la mashangazi.
watu jua wamekuona toka kipindi cha kwenye maudako ya magazeti mpaka
Bana vijana barubaru wako wapi hawa?
ila wewe ushawahi kumtongoza mwanaume, labda kuna mwanaume umempenda kweli kamtongoza?
Kiukweli sijawahi, nisiongee uongo.
Bwana kuwa mkweli bwana.
Wallahi sijawahi kumtongoza.
Mimi na message zako bwana. Wewe si ulimtongozaga Konde wewe?
Konde gani tena?
Acha bwana.
Konde yupi?
Konde yupi?
Sio.
Ndo alijaa.
Basi zionyesheni kama ni kweli, lakini sijawahi kiukweli.
Nani alimtongoza mwenzie?
Na tujatongozana.
Mlikuwa mmefanya nini? Na wewe ndo vitu vyake kabisa yao yao.
Sijui.
Wewe vipi wewe huoni?
Mlifanyanaje? Ilikuwaje kuwaje?
Haijakuwa chochote.
Au ni ma BFF?
Yeah, ma BFF tu.
BFF wako Konde? Ah, wakati mimi nasikia kabla ya Kajala kumbe wewe ndo ulikuwa umesign mkataba.
Ah, so kweli, sijawahi.
Kweli?
Yeah.
Kweli? Kile cheo cha kuwatesa kina Angela ambayo ulibidi wewe kile.
We. Sasa mbona ningejua mapema ningechangamkia fursa.
Bwana. Manara vipi alikucheki? Maana ulisema kidogo akikurekebisha tabia mnaweza mkaondoka.
Tukaondokaje? Mbona unaiweka vibaya, eh?
Ulisemaje kwani?
Nilisema akinipata mimi hatoniacha kwa sababu hiyo itikadi yake ya kuoa na kuacha kwangu mimi nitamchukua, nitaambia wewe njoo hapa. Mzungu kaa hapo. Tulia, mimi na wewe ni kufa na kuzikana.
Bana.
Umenipenda, umetaka kunioa, kaa hapo, tulia. Hivyo.
Kuna vitu gani extra labda unajua ambao unahisi kama wale wake zake wengine wanakosa kuvidokoa dokoa hivi?
Yaani wamekosa vitu gani wenzako au kina Zai kina nani?
Sijajua sasa. Labda wanaondoka kirahisi. Mimi siondoki. Yaani mimi namtuliza hapo chini na kile kipara chake, ambaye baba kaa hapo.
Kwani wewe ulionao kwako hujawatuliza bado watulie?
Sasa hapa ngoja kwanza.
Wakuoe kwa sababu hujaolewa.
Hapa tumemuongelea Manara.
Sasa ndo tukimwacha basi mzeaji, tunarudi kwako sasa wewe kwanza.
Wakuoe.
Sasa kwenye listi zako hadi sasa hivi una maex wangapi kwanza? Picha linaanza hapo.
Sikumbuki.
Kwa ni wengi, listi ni ndefu. Kwa nini hujaamua kutulia hata na mmoja hapo useme sasa huyu sasa kaka tulia hapa, sisi ni kufa na kuzikana?
Si basi tu ndio hivyo, sijaamua.
Ukaamua ukaona wamekwaji.
Kwa ajili yangu.
Unazeeka tafuta bwana.
Au hawana hela, unataka ubugati au nao wajihusishe na mipira?
Amna, sikuamua. Yeah.
Si ndio? Upo single?
Eh bwana.
Sijui nisemeje, nipo kwenye mahusiano ambayo sijui yanahusiana na nini, lakini nipo kwenye mahusiano.
Maskini. Jamani.
Mahusiano.
Eh bwana, kupitia YouTube hapa ya East Africa TV kuna mtu mmoja anaitwa Eli Haki Loli. Kasema muulize Shafi Brand kitu gani hakipendelei kwenye industry ya comedy, vile vile mashabiki tunakosea wapi wao yani.
Anasemaje? Yaani mashabiki wanawakosea yani.
Yani kuna vitu gani upendi na mashabiki wanakosea wapi? YouTube ya East Africa TV hiyo.
Mashabiki waga wanazingua kwenye content ina siku mbili.
Kwenye nini?
Tumeichoka. Jamani, mnachoka mimi hiyo akili ya kuwaza kitu cha kesho vipi? Mimi nakumbuka kipindi kile content zangu za kwanza zile tunachanja na madaftari na nini. Nilikuwa naambiwa wamezichoka paka nalia.
Ya bana.
Mi wazo lilopo ni hili tu. Mwana ndo akaniambia wewe, yaani unavyosema hivyo chana mpaka akili ziwechanganyike. Nikasema yes. Wao wanasema wamechoka, mimi naenda kushoot clip 200 huko.
Si ndio?
Yaani mimi ndo nichoke so wao.
Sepenga juzi alikuwa ananiambia afu mbona siku hizi hakuoni wewe ukishoot tena clip nyingi na nanga vile au vipi tena mwana kashaokota nyingi.
Nanga bwana kashafanikiwa kuwa anakuwa busy sana. Unajua mtu aliyefanikiwa anakuwa mpatani eh. Nanga amekuwa na ruti nyingi mara huku mara kule. Sasa tunaishi hivyo hivyo. Akipata nafasi tunabutua na nini hivyo.
Umuwezi kwamba sasa hivi yani.
Utamwezaje mtu ana safari? Nanga sasa hivi yani safari zake ni nyingi.
Sasa hamna.
Project na nini.
Yaani kama mko mna mipango yenu si inaendelea tu.
Sasa unajua kwa sisi washikaji tuna ile kwamba wewe ukiona kabisa kwamba una mitikasi yako, lakini unaona mimi ni partner wako kwenye kazi. Lakini ukawa tuna mitikasi yako, sio nafikiri mimi naweza nikakubadilishaje. Inakuwa ni ngumu. Si hatuna mikataba, hatuna nini, sisi tunafanya kazi kama